Niko naye mweka hazina wa chama hicho anafahamika kama Mohamed Ali. Karibuni sana. Nitaanza na wewe Brown Ashira. Hivi juzi siku ya kama sijakosea, siku ya Alhamisi kulikuwa na uzinduzi rasmi wa hii taasisi ya afya ya umma ya kitaifa ya afya ya umma, lakini na namaanisha hiyo Public Health, National Public Health Institute.
Unamaanisha Public Health Institute?
Lakini pia kulikuwa na tumbo joto kutoka upande wenu, kwa sababu pia kuna wakati mliweza kuitisha kikao na wanahabari kutoa baadhi ya malalamishi tu kuhusiana na uzinduzi huo, na waziri akasema kwamba hii ndio njia ya kuelekea, huu ndio mtindo wa kuelekea, kwa sababu tunataka kuzuia kutoka kwenye swala zima la kutibu magonjwa hadi kuja kuzuia magonjwa kutoka na hii inaweza kufanyikaje kupitia utafiti ambao unafanyika, kupitia kujua tu ni magonjwa gani ambayo yanaweza kuibuka ili asitupate tu ghafla binvu kama vile corona ilivyokuja. Kwa nini mulikuwa na shauku na uzinduzi huu na kwa nini mulikuwa bado na vuta ni kuvute kati yenu na Wizara ya Afya?
Naam, nashukuru sana KBC na kwa kutualika hapa. Nataka kuwasalimia watazamaji na wanachama wangu Public Health Officers and Technicians Kenya yote. Naitwa Brown Ashira, mimi ndio katibu mkuu wa chama cha Public Health Officers and Technicians Kenya mzima. Na ieleweke ya kwamba watu ambao wako na jukumu la kuzuia magonjwa katika hali ya kitaaluma na katika masuala ya kuzoea ama uzoefu ni Public Health Officers and Technicians in Kenya. Wizara ya Afya imegawanyika katika hali mbili, katika hali ya kutibu na katika hali ya kuzuia.
Kweli.
Ndugu zetu madaktari wana uzoefu wa kutibu, hawana uzoefu wa kuzuia. Public Health Officers and Technicians wako na uzoefu na tajriba ya kuzuia magonjwa. Ndio maana kulijibu swali lako ni kwamba tuliona hiyo taasisi ambayo iliundwa na sisi tunaiunga mkono, hatujaikataa, ila tu tulikuwa tunasema ya kwamba hiyo taasisi lazima wakati ya creation yake na formation yake lazima iwekwe a mix of implementing cadres. A mix of implementing cadres namaanisha wale, ukiangalia kazi ya hiyo taasisi maanake ni inadili sana sana na mambo ya kuzuia outbreaks na epidemics, na ni taasisi ambayo iko international, it's a global initiative, lakini hatuwezi weka pale taasisi alafu tunaweka wale ambao ni wasimamizi wake, unapata ni watu ambao ni madaktari ama wale wako na tajriba ya kutibu.
Kweli.
We will not be able to achieve what we need to achieve if we go that direction. Ndio maana tumekataa.
Je, mmeweza kuwa na kikao na waziri kuhusiana na hilo?
Ya, tumekuwa na kikao na tunazungumza because I mean, hatuwezi kukubali sisi, unawacha nikueleze Kasiana, sisi tumeratibiwa rasmi, tumesajiliwa rasmi. Mimi nimekwenda shule na tumesoma na kuelimika. Na ile kila kitu ambacho tunakifanya sasa hivi tuko na license ya kupractice, na siwezi kubali kazi zetu zifanywe na watu ambao hawana hiyo tajriba, hawana hiyo license. License ya daktari ni kutibu. Mimi license yangu ni kuzuia magonjwa. Kwa hivyo ile institute 90% ya hiyo kazi ya hiyo institute ni ya kuzuia magonjwa. Ndio maana tunasema katika hali ya board ya usimamizi wa board ya hiyo institute lazima tukuwe na public health officer ambaye amesajiliwa rasmi na Public Health Officers and Technicians Council, na pia ako na uweledi wa kuzuia magonjwa hata kuanzia kwa DG. The board, hatutaki mambo ya kuona kwamba board inasimamiwa na one cadre alone. Madaktari wamesimamia pale, wamejaza pale. Tunataka kuhakikisha kwamba sisi tukipata public health wakikuwa pale katika board, wakuwe katika usimamizi, tuko na imani ya kwamba hii taasisi itaweza kufanya kazi yake jinsi ambavyo inavyopaswa.
Bila shaka.
Yep.
Nikiruka kwako Bwana Mohamed Ali, swala zima la jana tuliweza kuwa na waziri kwenye jumba la afya na akaweza kusema kwamba bado watashikilia ule msimamo wa kuhakikisha kwamba malipo yote ya wale wafanyikazi ama wale wauguzi wa UHC ama afya kwa wote yatakuwa yanafanyika kwenye serikali za ugatuzi. Pengine kwanza mnazungumziaje hatua hiyo, alafu tukisonga mbele, je, ni misingi gani inafaa kuwekwa ili kuhakikisha kwamba hili linatekelezwa vilivyo, kwa sababu tumeshuhudia migomo jana, ilikuwa siku ya pili. Sijaweza kuthibitisha kama leo pia wamerudi barabarani, lakini ili tusiweze kushuhudia hii migomo ya mara kwa mara na liweze tupate suluhu la kudumu, ni misingi ipi inafaa kuwekwa? Na je, hatua ya kupelekewa malipo huko serikali za kaunti mnazungumziaje? Karibu.
Kwa majina naitwa Mohamed Ali, I'm the treasurer for Public Health Union. Na kwa kweli sisi upande moja tunajua wana UHC wamekuwa hiyo kwa contract ya muda mrefu. Na kwa kweli inahuzunisha kwa sababu Inawakata tamaa na because wenzao wanalipwa pesa kiwango ya juu na wao wanalipwa kiwango ya duni, na si kitu kizuri hata kwa watu wanafanya kwa environment moja. In terms ya kuletea watu hamu ya kufanya kazi, kujituma, inawapeleka pande mbili. Lakini kwa kweli pia tunasema kwa kuwajali inabidi allocation of funds, at least tujaribu kuzuia hii kitu from before, kabla wapeleke mambo ya ugatuzi, kwanza tufanye kutoka allocation ya funds, at least now they can have enough pesa yenye kiwango inafaa, ndo at least sasa ukisema unapeleka kwa ugatuzi ikuwe ni another story, but kwanza una make sure ile kimfuko na in terms of rasilimali inafaa kulinganishwa. At least wakienda pande hii nyingine, tuna make sure now watakuwa na uwezo ya kujikimu na kuweza kukua pande moja, kwa sababu najua ukitoa mtu pande moja umweke pengine inaweza kuwa na mvuto ya hapa kule, but ni vizuri before itoke mahali penye iko, at least ikuwe na mwelekeo thabiti. Hiyo ndo kenye mimi naweza sema kwa upande ya kuwapeleka kwa ugatuzi.
Na je, pia mmekuwa, kabla nije kwako Bwana Ashira, je, mmekuwa na mazungumzo na serikali za kaunti pia wakati zoezi hili tunapotarajia kufanyika, manake linafaa lianze kuanzia mwezi tarehe 1 Julai kama sijakosea. Ehe. Naam.
Kwa kweli ilikuwa inasemekana itaanza tarehe 1 Julai, lakini kwa kweli lazima watu wakae chini waelewane, wajue ni mwelekeo gani kabla hiyo wakati kufika. Kwa kweli saa hizi tunasema we have a lot, inafaa kuwa na discussion katikati in between before hiyo tarehe ifike. So I think for now tutasukuma mpaka tuone, mpaka kabla hiyo wakati ifike tukuwe na msimamo thabiti.
Na pia aliweza kuzungumzia swala hili, nitakuachia uweze kulitafakari nikirudi kwa Brown. Aliweza kuzungumzia swala kwamba hawa wauguzi hawa ni kwamba wako na kandarasi ama mkataba na serikali za ugatuzi na sio serikali kuu. Je, hapo utakuwa unajibu vipi? Lakini zuia kwanza tafakari hilo, nitarudi kwako Brown. Nikirudi tena kwako, swala la tunahamia kutoka tiba kutibu, sasa tunataka kuzuia magonjwa.
Kabisa.
Je, tuko na misingi thabiti ya kutekeleza hilo kama serikali pale unapoketi kama katibu?
Ni jambo la kuhuzunisha, maanake rais wetu, na mimi nataka kumpongeza. Kila kukicha rais anaongelelea mambo ya kuzuia magonjwa. Ndio maana wakati aliingia kwenye ofisi, mimi niliparticipate, nilikuwa kati ya wale watu ambao tulichangia kutengeneza inaitwa Health Manifesto ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Tuliketi pale inaitwa Catholic University of East Africa, sisi kama viongozi wa watu wa afya, na rais akatuuliza maswala, akafikia akatuuliza mnaona namna gani? Tukamwelezea vile tunafikiria hii ndio suluhisho ya migomo mrefu katika nchi yetu ya Kenya, na tukamwelezea kwamba ukitaka nchi succeed, hatuwezi wekeza tukuwe na skewed budgeting towards curative. Lazima tuweze kubalance ama commensurate budget iende katika hali ya kuzuia magonjwa. Na jambo hili sio tu Kenya peke yake, it's a global thing. Ukiangalia katika zile Alma Ata declarations za 1978 inaongelea mambo ya universal health coverage, inaongea mambo ya primary health care, na hatuwezi, nchi haiwezi kuendelea kama tunawekeza katika hali ya kutibu peke yake. Kwa hivyo miundo msingi iko, tuko na sheria kama Public Health Act is Cap 242 iko pale, kuna Food Drugs and Chemical Substances Act iko pale, kuna Primary Health Care Act, tuko na Digital Health Act zile zililonjiwa juzi 2023, lakini unapata kwamba the legal aspect iko pale, lakini the challenge ile ambayo inakuwa kubwa sana ni mambo ya human resource component. Unapata kwamba mfano since devolution ianze na since 2007 Wizara ya Afya haijatilia maanani maswala ya kuajiri wanaafya. Mfano public health officers and technicians Kenya hii, since nakwambia ukweli, wengi wao wanaenda retire. Kuna attrition rate ambayo iko kiwango ya hali ya juu, watu wamekufa, wengine wameenda Ulaya, wengine wameenda mahali kwingine, lakini hatujawekeza maanani katika hali ya kuweza kuhakikisha kwamba au tunaajiri wafanyikazi wa afya wa kutosha. WHO ama shirika la afya duniani linapelea mkazo ratios ambazo zinakana mtu mfanyikazi wa mfano wa afya Katika population, lakini unapata kwamba tuko chini sana. Kwa hivyo miundo msingi iko.
Je, tunahitaji tuwapatie hiyo ratio inafaa ikuwe vipi kati ya mhudumu wa afya na wagonjwa?
Public health officer mmoja anahitaji kushughulikia around 6500.
Na tuko wapi sasa hivi?
Ward moja, wacha nikupe mfano wa Nairobi, maana mimi nafanya Nairobi. Komarock peke yake iko na around 30,000, watu 30,000, na unapata Komarock ward peke yake iko na mwanaafya mmoja. Imagine one PHO anaangalia watu 30,000. So it tells you hata na sio na unajua population huwa ina grow, huwa inaongezeka kila kukicha, maana population ya Nairobi mchana na usiku iko tofauti. Kwa hivyo tuko chini sana. So tunahitaji tu, at least hata kama tufikie viwango vya Shirika la Afya Duniani, tuweze kung'ang'ana tufike mahali ya kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba hizo vitu zimeweza kutekelezwa.
Kweli.
Lakini ukijenga tu hospitali na ujenge maabara na ujenge bila the human resource aspect, which is a very important component, hapo itakuwa ni sasa inakuwa ni ngumu sana, huwezi kupata.
Kweli, shukran kwa hilo.
Yep.
Na mkirudi kwako Bwana Mohamed, pengine swala la hii mikataba ya hawa wauguzi na serikali za kaunti, kwamba waziri alisema kwamba hawana mkataba wowote na serikali kuu.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kusikia mtu akisema hakuna mkataba ilhali pesa ambao wanalipwa inatoka kutoka kwao, na pia upande nyingine hawa wana provide service to the county. Wakati mwanzo ilikuwa inaanza, ilikuwa na clear leeway, ilikuwa inajulikana venye ambavyo itaenda, lakini ilhali wakati inafika wa kujaribu kusuluhisha kuna mvuto mara ni county, mara ni national government, but at the end of the day kitu yenye tu sisi tunasema is ni kitu simple. Tunatamani, tunataka, tunasisitiza hawa wapatiwe permanent and pensionable, kwa sababu even hata under human resource, under labor laws, mkataba ikipita zaidi ya miaka 3 kuna vile ambavyo tunasemanga repetitive ina change also. So hiyo pia ina pia pande moja inafaa, lakini kwa kweli upande moja juu wao ndo walikuwa wanasaidia upande ya rasilimali, pia wakiongezea at least wakisema wakiwa wamesema now they have the exact amount, wapatie hata kama ni kusaidia pande nyingine, make sure now they are permanent and pensionable, because sisi hatuna ombi lingine, hao permanent and pensionable. Na kwa kweli inawezekana with proper reallocation of resources, na saizi ndo wakati inafaa.
Naam.
Sijui kama utanipea nafasi nichangie hilo,
Naam. Ehe, naam, naam.
Yeah.
maana hiyo jambo ni swala nyeti.
Nyeti sana kwa kweli.
Unajua hii wiki sisi hatujafanya kazi na tumeambia wafanyikazi wanachama wetu hakuna kurudi kazi.
Lakini wananchi wanazidi kuumia jamani, Brown.
Mimi nilipeana mgomo, wacha nikwambie. Hapana, wacha nikwambie.
Hey.
Hata kama tumekula kiapo tufanye kazi, wacha nikueleze.
Ehe. Eh.
Unaweza fanya kazi kabla hujakula. Huwezi kufanya kazi mwajiri anatarajia utoke mahali unatoka uende kazini. Hauna fare. Fare Nairobi hata imepanda juu, hata mshua ukikuja hapa imeenda juu sana. Huyu mfanyakazi wa afya unatarajia atoke pale aende Mama Lucy akuhudumie. Na hajapata mshahara. Analipa mshahara 30,000, 40,000.
40,000.
Hebu nikuulize hata Kenya, Nairobi ni nchi gani, ni nyumba gani unaishi hata ya pesa chini ya 25,000? Ni ngumu sana. Kwa hivyo na hawa watu wamedhulumiwa. Wacha nikwambie, wamekuwa kwa mikataba mara ngapi? Tatu. Kulikuwa na mkataba ile ya kwanza ya 3 years. Ikasemekana hiyo 3 years iishe, waongezewe mwaka mmoja waweze hii mwaka mmoja ilikuwa ya kutayarisha mambo yao ya absorption nini, pesa itafutwe wapewe PNP. Wakati hiyo miaka 3 iliisha, hawakukonfirmiwa, wakaongezewa ingine na summit, ingine ikaongezewa miaka 2, ingine 2. Sasa hawa watu wameketi pale na tumekuwa tukiongea mambo ya budget, na uweze kunieleza wizara inaweza kuwa ija budget. Sisi tunajua hii Afya House na tunataka kushukuru Duale because wakati Mheshimiwa Duale ameingia pale ndio maana kuona hii mambo imeanza kusukumwa. Wale mawaziri wa wao walikuwa pale mbeleni, walikuwa hiyo pesa inakuja inakuwa reallocated to other things. Tuna budget wanasema UHC itapata na wanakuwa reallocated to other things. So wakati Mheshimiwa Duale amekuja na wakati tulikuwa pale ndio tumeanza mazungumzo ambayo inatusaidia members wetu. Sisi hatuwezi kaa hapa. Wacha nikuambie ni jambo la kusikia because hao members wetu wamekufa na depression. Around 45 wamekufa. Hata wengine juzi tukuja mgomo mmoja, karibu watu wawili, mmoja alikufa, mwingine kwa critical condition.
Na tunashangaa kwani hii serikali haioni maisha ni muhimu. Huyu mtu anapeana maisha na ndiye anakufa akikuja kupigania haki yake. So jana tulielewana tukasema ya kwamba, maana tulikuwa pale bunge tukasema, tukakutana na mheshimiwa the health committee, tukasema pale we need allocation conditional grants ya kuhakikisha kwamba hiyo pesa inapatikana, tufanye PNP ya UHC na COG. Wacha niseme COG, maana tumeuliza swali ya communication ya COG, Council of Governors. Tumekuwa na wao na mazungumzo, lakini pia nao waache kuruka sana. Unajua health iko devolved, kila mfanyikazi anafanya kazi kwa county.
County.
Kwa county.
Ile kitu sisi tunakataa ni kwamba Wizara ya Afya isipeane payroll kwa counties bila kuharmonize the salaries of these workers to SRC terms, because
Okay.
SRC terms.
kuna hizo SRC terms ambazo inafaa ziende nazo. Tunajua kwenye ugatuzi huku kuna ukora, watu wanangojea pale hii kitu ikuje, wachukue cronies wao waajiri. Tunawajua wa governors na sitawataja hapa.
Lakini tusiwanyoshie vidole kwa sababu hatuna uthibitisho huo.
Hamna, unajua mimi nafanya huko, najua. So
Naam, acha niruke kwako Mohamed. Yes. Kwa sababu pia waziri aliweza kusema kwamba yeye pia alikuwa anashangaa kwa nini rasilimali zenye ambazo kwa zinafaa zipelekwe kwa serikali za kaunti zote zilikuwa zinawekezwa katika jumba la afya. So akasema kwamba kabla ya kuhamisha hilo swala hiyo Julai mosi, basi atahakikisha kwamba hizi rasilimali zinapelekwa kule na haziletwi katika jumba la afya hapa. Je, sasa hivi mnaona mwanga hapo mbeleni ama mnazungumziaje?
Kwa kweli siwezi sema tunaona mwanga, kwa sababu once imetolewa kutoka pale ikapelekwa pande hii nyingine, kwa kweli yes, it's okay, but at the same time tunataka at least ikipelekwa pale ikuwe ni kulingana na SRC na hawa kuwe kiwango ya ile pesa. Hakuna haja ipelekwe nusu alafu baadaye tena tuanze kuvurutana tunataka nusu, because at the end of the day lawama itakuja isemekane ni tushapatiana, sisi hatuyuko ndani. We can foresee anything can happen, because ukijiondolea lawama unabaki you are clean, hauna makosa. But kwa kweli ni vizuri kabla wapeleke wa make sure hawa watu wako na exactly ile pesa inafaa kuwakubali waingie kwa permanent and pensionable. Kutafuta, because at the end of the day hawa watu wote hata kama wako kwa county bado still ofisi yao kuu na nyumba yao kuu ni Afya House. So ni vizuri pia wasikie hata kama wako kule wanajua nyumbani, pia nyumbani kwenye hata tulitoka before ugatuzi tulikuwa sisi wote pale. Baada ya ugatuzi tukawachiliwa. Ni vizuri waone ya kwamba pia inawajali, na ni ukweli pesa kutafutwa na kung'ang'aniwa kuallocatiwa that resources ni wakati mwafaka sasa hivi itafutwe tujue venye, because I know kulingana kama tunawajali hawa watu walijitolea time ya COVID. Walijitolea, walikuwa the forefront fighting with COVID wakati tulikuwa tunajaribu kujali na kuzuia. This is the right time. Hii ndio wakati mwafaka ya kumake sure hawa tumewajali na wako na better future. Na mimi siwezi ficha kwa sababu tulikuwa hapo, wengi wetu walikufa, hata UHC wengine walikufa during that COVID time, na saa hizi ni vizuri tuwashukuru kuwapatia package mzuri ya permanent and pensionable.
kandarasi
This is the right time.
Naam, nirudi kwako Bwana Katibu. Je, unahisi kwamba tuko na rasilimali za kutosha? Kwa sababu kama nilivyokusikiliza ulikuwa unasema kwamba bado kuna wauguzi haba, hatuna wauguzi wa kutosha. Je, unahisi kwamba tuko na rasilimali za kutosha kama taifa? Kwa sababu pia rais ameshinda akisema kwamba tuishi kadri ya uwezo wetu, kama naweza sema kwa kimombo within our means, kwamba tutumie zile rasilimali tulizo nazo, tutoe zile huduma ambazo tunaweza. Maoni yako ni gani?
nakuuliza, huwezi kuniambia kuna rasilimali Kenya hii. Ile shida tuko nayo ni priorities ziko mbaya. Unawezaje? Juzi uliona bunge ikiongea mambo ya renovation ya Bomas, unaongea mambo ya 4.5 billion. How can unawezaje sema unawekeza 4.5 billion kurenovate Bomas na hauna pesa? UHC wanahitaji around 3.5 billion. Hiyo pesa tuchukue tuwekeze katika hali ya kuajiri wanaafya, maana ni priorities ambazo ziko vibaya, na wale wanasimamia hizo rasilimali ndio wajue kupanga. Na tunaomba rais, unajua si eti Kenya imekosa watu ambao ni wazuri, watu wazuri wako Kenya hii, lakini pia ni vizuri pia tufungue magereza.
Wale wote wote wanaiba pesa ya serikali na waona juu nini tu wafungwe because Kenya tuko na rasilimali za kutosha. Mi nakumbuka, mi najua Kenya, shida ile tuko nayo Kenya ni ubadhirifu wa hali ya juu wa hela za serikali, lakini tukikuwa na mpangilio ambao unafaa na tuwekeze katika hali ambayo inafaa, tunapeana priority. Kama ni mambo ya prevention, kama pesa ya prevention ni 20 billion, tupeane 20 billion kwa prevention, na hiyo 20 billion ifanye kazi ya prevention, isifike pale kwa prevention then pia inapata mwanya ingine inapotea. Vile KEMSA ilikuwa pale KEMSA. Kama ni mambo ya curative, kama ni 20 billion still ifanye kazi ya curative, inunue dawa, ijenge hospitali, ifanye iajiri watu wote na ikuwe namna hiyo.
Yaani kuwe na uaminifu.
Otherwise kukuwa na uaminifu katika na pia tuwajibike, tukuwa accountable. Nikiwa kama waziri mfano, ama nikiwa kama PS katika wizara fulani, niwajibike nikipewa pesa nizitumie kulingana na vile zinakana zifanyike. So rasilimali kusema kweli iko, ni shida tu ni usimamizi mbaya na pia ile ubadhirifu na ile corruption. Lakini nashukuru maana president, sisi bado tuko na imani naye. Mimi sijapoteza imani na president. Niko na imani naye because ninaona tunaelekea vizuri na hiyo better, lakini tunaomba tu atusaidie even kwa advisory team yake atuweze kuwekeza watu ambao ni wa public health. Hata state the advisory team unahitaji watu ambao wamefanya public health, na si eti Kenya imekosa watu wamefanya PhD in public health. We have watu wetu ambao wamefanya even advisors kwa wizara ya afya so that we can be able to move on. Asante.
Okay, sawa sawa. Nilikuwa nataka niulize tu swali la mwisho tu. Neno lako la mwisho tu, dakika nusu nusu tu tufunge.
Asante.
Mimi kwa kweli nasema sasa ndio wakati mwafaka ya kujali wanaafya wenye ambao walikuwa, especially the public health officers and technician. They played part, na tunataka tuwajali sana sana because they were the forefront. Saa hizi ile kidogo imebaki, tumekula ng'ombe mzima, tumebakisha mkia, hiyo mkia tuacha tukule ng'ombe mzima tumalize vizuri.
Neno lako la mwisho.
Tuajiri, tu finance public health, tuajiri watu wa afya na Kenya afya yake itakuwa mzuri, na tukuwa tumakinike na tuwajibike. Tutoe hawa cartels kidogo, tupunguze. Mheshimiwa Duale anasema ni bulldozer, tu bulldoze hiyo afya house, tunyoroshe afya house na Kenya itakuwa mzuri. Asante.
Naam, shukran sana wageni wangu. Mtazamaji, nikufunze tu neno moja kwamba kama unatembea na uache kutembea tunaita kusimama, na kama umeketi ukiinuka tunaita kunyanyuka. Shukran sana wageni wangu kwa kuweza kufika, na shukran sana mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kutazama mazungumzo yetu ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, Byron Abuli amekuwa mwenzangu wa lugha ishara, na pisha jamvi kwa Betty Kiptum tayari ashawasili akupasha yanayojiri kwenye habari za saa 7 mchana. Kwa heri.